بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na wale wote ambao wanafuatilia mfululizo wa vipindi hivi, leo tunaendelea tena katika fani ya historia tukiwa tunaangalia mada zinazofundishwa kidato cha tatu, na ambapo leo hii na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda kupambana na Warumi, ambapo maarufu inaitwa msafara wa Tabuk. Inaitwa msafara wa Tabuk kwa sababu vita kamili havikupiganwa kama ambavyo tutaona huko mbele. Msafara huu ulikuwa mgumu kama tulivyoona, baadhi ya wanafiki waliacha, hawakwenda. Na hapa tunaona kwamba baadhi ya wanafiki pamoja na azma yao ya kutokwenda vitani waliona haya kuutoka Uislamu hivi hivi. Hivyo walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa ya kutokwenda vitani kwa nyudhuru za uongo. Qur'ani sura ya 9 aya 93 inadhihirisha hilo kwa kusema, iko njia ya kuwalaumu wale wanaokuomba ruhusa wasije vitani na wala hawatoi kitu, na hali wao ni matajiri, wameridhia kuwa pamoja na waliobakia nyuma, na Mwenyezi Mungu amewapiga muhuri juu ya nyoyo zao, kwa hiyo hawajui. Baadhi ya wanafiki ambao hawakuwahi kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa nyudhuru za uongo kama walivyofanya baadhi yao, walijiweka tayari kutoa nyudhuru za uongo zilizosababisha wasiweze kwenda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hawajafanya hivyo, mjuzi wa yaliyofichikana katika vifua vya watu alimfunulia mtume wake siri ile katika aya ifuatayo: watakutoleeni udhuru mtakaporudi, sema msitoe udhuru, hatukuaminini. Mwenyezi Mungu amekwisha tueleza habari zenu, na karibuni hivi Mwenyezi Mungu ataviona vitendo vyenu na mtume wake, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri, naye atakwambieni yote yale mliokuwa mkiyatenda. Watakuwepieni Mwenyezi Mungu mtakaporudi mkikutana nao, ili muwasamehe, muyapuuze walioyafanya. Basi wapuuzilieni mbali, bila shaka wao ni najisi, yani ni uchafu, na makazi yao ni Jahannam. Ni malipo ya yale waliokuwa wakiyachuma. Wanakuapieni ili muwe radhi nao. Basi mkiwa radhi nao ninyi ndio nini? Maadamu Mwenyezi Mungu hakuwapa radhi, basi Mwenyezi Mungu hawi radhi na watu maasi. Hiyo ni sura ya 9 aya ya 94 hadi aya ya 96. Nyingine ambayo tunajifunza ni kuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka Madina kumwacha kaimu wake. Katika msafara wa Tabuk, Ali bin Abi Talib ndiye aliachwa kuangalia mali za Waislamu na familia zao. Waislamu wengine waliobaki nyuma ni wale waliokosa vipando na masurufu na waliokuwa na udhuru wa kweli kama Qur'ani inavyobainisha katika sura 9 aya 91. Hapana kosa kutokwenda vitani juu ya wale waliokuwa dhaifu, vilema na kadhalika, wala juu ya wagonjwa, wala juu ya wale wasiopata cha kutumia njiani, wala cha kuwaachia watu wao nyumbani. Si kosa kwao maadamu wanamfanyia nia nzuri Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna njia ya kuwalaumu wanaofanya mema. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kama nilivyosema, hiyo ni sura ya 9 aya ya 91. Baada ya safari ya wiki mbili, jeshi la Waislamu lilipiga kambi Tabuk, sehemu iliyo kati ya Madina na Damascus, mji mkuu wa Syria, wakingojea wasikie zaidi juu ya mwondoko wa jeshi la maadui. Warumi walipopata habari juu ya maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya vita, Waliogopa na kurudi ndani ya mipaka yao. Lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni kuuhami Uislamu na wala sio kuivamia Syria. Kwa hiyo hakuona haja ya kuwafuata. Mmoja wa viongozi wa eneo la Tabuk aliyeitwa Yohanna bin Ruba alikuja na kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakubali kulipa jizya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga naye mkataba wa amani. Makabila mengi ya Wakristo yalijisalimisha kwa dola ya Kiislamu na kuwa tayari kulipa jizya. Baada ya kumtukuza na kumshukuru Allah ipasavyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hotuba katika uwanja wa Tabuk mwezi wa Rajabu mwaka wa 9 Hijiria. Hotuba yenyewe inasema hivi: hakika mwongozo ulio bora kuliko miongozo yote ni kitabu cha Allah. Kishikio kamba kilicho na madhubuti kuliko vyote ni kinachostahiki kushikiliwa ni ucha Mungu. Dini iliyo bora zaidi kuifuata ni dini ya Ibrahim, na mwenendo ulio bora zaidi ni mwenendo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ujumbe ulio bora ni maneno ya Allah, na bora ya simulizi ni hii Qur'ani. Jambo bora kuliko yote ni lile lililoamuliwa kwa uwazi. Mambo maovu kuliko yote ni uzushi katika dini. Na njia zilizo bora zaidi ni njia za mitume. Kifo bora na cha heshima zaidi ni kifo cha shahidi. Upotofu uliopea ni kupotea baada ya kupewa mwongozo. Amali njema kuliko zote ni ile yenye kunufaisha, na mwelekeo bora ni ule unaofuatiliwa na utendaji. Upofu wa hali ya juu ni upofu wa moyo na sio macho. Mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko wa chini unaopokea. Kichache kinachotosha kinachokidhi haja ni bora kuliko kingi kisichokidhi haja. Toba iliyo mbaya zaidi kuliko yote ni ile inayotolewa wakati wa kukata roho, na majuto mabaya zaidi kuliko yote ni yale yatakayompata mtu siku ya Kiyama. Baadhi ya watu hawaji kwa swala ya Ijumaa ila huchelewa, na baadhi yao hawamuombe Mwenyezi Mungu ila kwa kejeli au kwa kupuuzia tu. Moja ya chanzo cha madhambi makubwa kabisa ya ulimi ni uongo. Utajiri mkubwa kabisa kuliko utajiri wote ni utajiri wa moyo. Ruzuku iliyo bora kuliko zote ni ucha Mungu. Busara ya hali ya juu ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu wa daraja. Kitu kizuri kuliko vyote ni kuheshimika nyoyoni, ni imani thabiti, na shaka ni ukafiri. Maombolezo ni katika jahili. Usaliti ni joto la motoni. Ulevi ni kaa la moto wa Jahannam. Majigambo kwa njia ya mashairi na kadhalika hutokana na shetani. Pombe ni chanzo cha mkosi wa madhambi mengi. Chakula kibaya kabisa ni mali ya yatima. Aliyebarikiwa ni yule apokeaye maonyo na maelekezo kutoka kwa wengine. Mdhaifu ni yule aliyedhalilika katika tumbo la uzazi la mama yake. Kila mmoja wenu hana budi kujiandaa kuingia kaburini. Lengo la maisha haya ni kutengeneza maisha ya akhera. Mwegemo wa kitendo ni mwisho wake. Ndoto mbaya zaidi ni ndoto isiyo ya kweli. Kila lijalo li karibu. Kumkashifu muumini ni uasi na kupigana dhidi yake ni ukafiri. Kumsengenya ni kumwasi Allah. Utukufu wa mali yake ni sawa na utukufu wa nafsi yake. Aapaye kwa jina la Allah kiapo cha uongo hujidanganya mwenyewe. Anayesamehe wengine hujisamehe mwenyewe. Mwenye kusamehe maovu yaliyotendwa Allah humsamehe dhambi zake. Mwenye kuzuia hasira zake Allah humlipa. Mwenye kusubiri juu ya maudhi Allah humlipa wema. Mwenye kufanya ria, mwenye kufanya wema ili watu wamuone, Allah humfedhehesha. Mwenye subira Allah humzidishia maradufu. Mwenye kumwasi Allah, Allah humwadhibu. E Allah nisamehe, e Allah nisamehe, e Allah nisamehe. Baada ya kukaa Tabuk kwa siku 20, Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi Madina. Msafara wa Tabuk ulizidi kuyaathiri makabila mengi ya Waarabu, hasa yale yaliyokuwa hayajasilimu, juu ya nguvu wa Uislamu kiimani na kijeshi. Wajumbe walimiminika Madina kuja kusilimu. Hatimaye Uislamu ukatangazwa kuwa ni dini ya bara Arabu nzima. Juu ya wale walioachwa kuhudhuria Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa msamaha. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Madina, wanafiki walijipeleka kwa Mtume na kutoa sababu za uongo ili kujikosha na kosa kubwa la kuvunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kupigana vita kwa ajili ya dini yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kama alivyofunuliwa na Mola wake, msitoe udhuru, hatutakuaminini, Mwenyezi Mungu amekwisha kutueleza habari zenu. Ila katika waliobaki nyuma palikuwa na waumini wa kweli. Waislamu hawa hawakuwa na nia mbaya na Uislamu, bali ni kutokana na uzembe na udhaifu wa kibinadamu waliona wafanyefanye shughuli zao, ndio baadaye waende kujiunga na Mtume vitani. Wakajikuta wamejishughulisha mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi. Katika hawa wamegawanyika katika makundi mawili, kundi la Waislamu 7 na lingine la Waislamu 3. Hebu tuangalie kundi la watu 7, akiwemo sahaba mashuhuri Abu Lubaba radhiallahu anhu, mmoja wa washiriki katika mkataba wa Akaba, vita vya Badri, vita vya Uhudi na vita vingine mbalimbali. Alipopata habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi, walijikuta kwa kosa lao na wakaona haya kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhadithia udhaifu wao. Hivyo waliamua kujifunga kwenye nguzo kabla hawajaitwa kujieleza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema, hatutakula chochote wala kulala mpaka tusamehewe au tufe katika hali hii. Baada ya masiku walianguka chini na kuzimia kwa sababu ya njaa na ukosefu wa usingizi. Walipozindukana walipewa habari kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wamewasamehe. Walipopata habari hiyo walikwenda kwa mtume na kumwambia, Mtume wa Allah, tunakuomba upokee kutoka kwetu nyumba zetu na mali zetu zote, kwani ndizo zilizotushughulisha tukaacha kwenda vitani kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni haki tuvitoe kwa ajili ya njia ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu, hapana haja ya kutoa mali yenu yote, kwani mkitoa theluthi moja tu inatosha. Kesi ya hawa watu 7 waliosamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake inafafanuliwa vyema katika Qurani sura ya 9 aya 102 hadi 105. Mwenyezi Mungu anasemaje? Na wako wengine wamekiri dhambi zao, wametubia kwa Allah na wakasamehewa, wamechanganya vitendo vizuri na vingine vibaya. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe kwazo na kuwataja kwa vizuri mbele yangu na kuwaombea dua. Hakika kuwaombea kwako kutawapa utulivu, na Mwenyezi Mungu ndiye asikiaye ajuaye. Je, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba za waja wake na kuzipokea sadaka, na ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba sana na mwenye rehema? Sema uwaambie, tendeni mambo mazuri kwa Mwenyezi Mungu, atayaona mambo yenu hayo na mtume wake na Waislamu, na mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri, naye atakwambieni yote mliokuwa mkiyatenda. Kama nilivyosema, hiyo ni sura ya 9 aya 102 mpaka 105, ikielezea juu ya kundi hili la watu 7. Kutokana na kisa hiki tunajifunza kuwa toba ya kweli pamoja na kupatikana majuto moyoni, ni vema pia idhihirishwe matendoni kwa kutoa sadaka na kuzidisha kufanya amali njema. Hebu tuje tuangalie kundi la watu watatu. Hili ni la wale ambao hawakujiadhibu wenyewe, bali walidiriki kwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubainisha kwa ukweli udhaifu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiri kuwa wao tofauti na wanafiki walikuwa ndio wanaosema kweli. Pamoja na hivyo hakuwatamkia msamaha, bali aliwaambia wasubiri msamaha hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapowakubalia toba yao. Qur'ani inatufahamisha juu ya Waislamu hawa katika sura ya 9 ya 106 pale aliposema, na wako wengine wanaongojeshwa kwa amri ya Allah, bado haijakubaliwa toba yao, ama atawaadhibu au atawapokea, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Waislamu watatu ambao toba yao ilisubirishwa, yani iliahirishwa, ni Kaabu bin Malik, Hilal bin Umayya na Murara bin Ruba. Hawa walikuwa ni waumini wa kweli ambao walijitoa nafsi zao na mali zao katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matukio mbalimbali katika maisha yao kabla ya kosa lao hili. Hilal na Murara walishiriki katika vita vya Badri. Kaabu japo hakushiriki katika vita vya Badri, lakini yeye pamoja na wenzake alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vyote vilivyofuatia, Uhud, Handak, Hunain na kadhalika. Pamoja na kujitoa kwao muhanga kiasi hicho, walipewa adhabu kali kutokana na kosa lao hili la kutojiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara wa Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri kwa umma wote wa Uislamu kuwasusa hawa Waislamu watatu kiasi kwamba hata salamu zao wazisipokee.
Waislamu walitii amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapana mtu hata jamaa zao wa karibu aliyewasiliana nao kwa maongezi au salamu kwa muda wa siku 50. Baada ya siku 40 za kususwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha pia kuwa watengane na wake zao. Adhabu hii ilikuwa ngumu sana kwao na aliiona Madina imekuwa finyu kwao. Baada ya siku 50 Allah Subhanahu wa Ta'ala alikubalia toba yao kama inavyodhihirishwa katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu anaposema, bila shaka Mwenyezi Mungu amemwelekea kwa rehema mtume na muhajirina na ansari waliomfuata yeye katika ile saa ya dhiki kwenda vitani kupambana na Warumi, wakati ambapo nyoyo za baadhi yao zilikuwa karibu kugeuka. Basi akawaelekea Mwenyezi Mungu kwa rehema, kwa yakini yeye kwao ni mpole mwenye rehema. Na pia akawaelekea kwa rehema wale watatu waliongojeleshwa kukubaliwa toba yao kwa ule uzembe wao wa kutokwenda vitani, hata ardhi ikawa dhiki kwao pamoja na wasaa wake, nafsi zao zikadhikika juu yao, na wakayakinisha ya kwamba hakuna pa kukimbilia Mwenyezi Mungu ila kuelekea kwake. Kisha Mwenyezi Mungu akawaelekea kwa rehema yake ili wapate kukubaliwa toba yao. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye apokea toba na mwenye rehema. Hii ni sura 9 ya 117 hadi aya ya 118. Kipindi kijacho tutaangalia juu ya namna ambavyo mafunzo haya yanatupatia kwa kusikiliza kauli ya Kaabu mwenyewe akisimulia juu ya kisa hiki, japo tayari kimeshaelezwa kwa muhtasari kwenye aya ya Qur'ani. Hadi kipindi kijacho tutakapotazama juu ya msamaha walioacha kuhudhuria Tabuk na lipi lifanyike na wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.